Wakati napita naelekea mjini, baadaye ili tukio nikawa tumeliona hapa kuna moto kawa unawaka, kwa hiyo tukasimama. Tuliposimama, kitu cha kwanza tulitoa taarifa kwa watu wa zimamoto. Tumetoa taarifa kwa watu wa zimamoto na kweli na watu walikuja, watu wa fire wamekuja kwa wakati, wamejitahidi kama mnavyoona waandishi wa habari, tumejitahidi, wamezima nyumba na kuna watu walijitolea na magari yao kwa ajili ya kuleta maji hapa. Obviously tukio kwa kweli tumelipokea kwa masikitiko. Ni matukio kwa kweli ambayo huwa yanatokea kwenye jamii, lakini tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba ni vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii. Kwa hiyo tuwe tunachukua tahadhari, tuwe na namba za zimamoto. Tukio linapotokea tulipoti kwa haraka ili tuje tupate uokozi kama walivyokuja hawa watu wa zimamoto kuja kuokoa mali pamoja na vitu ambavyo vimeungua.
Waliona tu moshi, wakamwambia bibi, kuna moshi. Sasa baadaye akawa ametoka nje na yeye ndo akaanza kushangaa, kumbe moto umeshawaka juu. Kumbe watu wale wa nje barabarani wameshaona moto unawaka kwa juu.
Kwa hiyo chanzo bado hakijafahamika.
Chanzo hatujakijua kwa sababu wazima moto wameniuliza anayelala kwenye hiki chumba cha mwisho ni nani? Nikasema watoto wangu. Wakaitwa wanangu, wakawa wameulizwa, wakadai kwamba wenyewe walikuwa hawapo.
Kweli tukio hili la moto nimelipokea kwa masikitiko sana, kwa sababu nyumba hii ya mwalimu imeungua yote na hakuna kitu ambacho ameokoa ndani, kila kitu kimeungua kabisa.
Kwa jina naitwa Sergeant Bahati Lubodisha, ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tumepata tukio la moto majira ya saa 10:01 kwa kupitia namba ya dharura 114, na saa 10:02 tuliondoka kituoni kuja kwenye tukio na tukafika saa 10:05. Baada ya kufika tumekuta moto umezingira nyumba nzima na tukaanza kupambana na moto na tukaudhibiti moto kwa 100%. Wito wangu kwa wananchi watoe taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kupitia namba yetu ya dharura ya 114 kwa haraka zaidi ili tuweze kuyadhibiti matukio yote ya moto. Ndio tunaendelea kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya majanga ya moto hususani katika maeneo ya biashara na makazi ya watu, lakini pia matumizi sahihi ya vifaa vya kuzimia moto, portable fire extinguisher, lakini zaidi ni kuijua namba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo ni 114.
Na katika tukio hili pengine kipi ambacho kimeonekana chanzo hasa?
Kwa mpaka sasa hatujajua chanzo cha moto ni nini, lakini wataalamu wetu wa fire investigation watakuja kufanya utafiti zaidi. Kwa hiyo hatuwezi kusema chanzo cha moto ni nini mpaka sasa.